Jambo mtazamaji wa ATM TV, karibu ni kujuze taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea za kimichezo na za kiburudani. Lakini kabla ya yote ni kushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya ATM TV. Lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo ili kuhakikisha kwamba na wewe unaendelea kuwa sehemu ya familia hii na uendelee kupata taarifa zetu zote za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Kubwa zaidi nimekuletea kuhusiana na kusajiliwa kwa Fiston Mayele ambaye kwa sasa inasadikika kwamba ama inaelezwa kwamba amesajiliwa na klabu ya Kaizer Chief ya nchini Afrika ya Kusini. Taarifa hiyo niko nayo kwa undani na nitakupa ufafanuzi juu ya swala hili zima. Lakini pia tuna taarifa kumuhusu Bernard Morrison, mchezaji huyu aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Simba na sasa inaelezwa kwamba amesajiliwa rasmi katika klabu ya Young Africa. Taarifa zote hizo nimekuletea mtazamaji wa ATM TV. Karibu sana, mimi nikujuze taarifa hizo kwa undani zaidi, na tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha Mayele ambaye anadaiwa kuuzwa kwa klabu ya Kaizer Chiefs ya Ligi Kuu ya Afrika ya Kusini kwa mkataba wa miaka 3. Inaelezwa kwamba mwandishi mkongwe wa Afrika Kusini huyu si mwingine bali ni Nuhu Adams ameweza kuandika katika ukurasa wake ama kupitia ukurasa wake wa Twitter akieleza kuwa mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele ameuzwa kwa klabu ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini kwa mkataba wa miaka 3. Aliandika hivi na mnukuu, ameandika: "South Africa Giants Kaizer Chiefs have completed the signing of Yanga striker Fiston Kalala Mayele, 28 years, on a 3 years contract. Announcement soon. Mayele was second highest score in the Tanzania Premier League this season with 16 goals. Here we go." Ameweza kusema hivyo Nuhu Adams. Lakini kwa upande wa uongozi wa klabu hiyo ya Yanga kupitia kwa kaimu mtendaji mkuu CEO Senzo Mbatha ameweza kukanusha taarifa inayosambaa kuwa mshambuliaji huyo kwa sasa amesajiliwa na Kaizer Chiefs ama ameweza kusaini mkataba wa miaka 3, na ameweza kuwatoa pia hofu mashabiki wa klabu ya Yanga kuhusiana na swala hilo ambalo kwa sasa limeonekana kusambaa kwa wingi zaidi ama kwa kasi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo katika channel mbalimbali za online kwamba Mayele sasa ameweza kusajiliwa na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini. Hivyo mashabiki wa Yanga hawapaswi kuwa na wasiwasi wowote kwa sababu tayari CEO ameweza kuzungumza na kusema kwamba habari hiyo haina ukweli wowote ndani yake, badala yake watu waendelee kutulia. Jambo hili lilionekana ni furaha kwa klabu ya Simba, baadhi ya wale wasiompenda Mayele, lakini imeshathibitishwa kwamba bado Mayele ataendelea kuwa sehemu ya klabu ya Young Africa. Tukiachana na habari hiyo, inaelezwa kwamba Bernard Morrison aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kurejea nchini akitokea nyumbani kwao Ghana baada ya kwenda kukaa kwa muda baada ya kuambiwa na viongozi wa Simba ama baada ya kusema kwa viongozi wa Simba kwamba anakwenda kushughulika na masuala ya kifamilia, ameweza kurejea rasmi nchini na ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Yanga. Ikumbukwe kwamba Morrison kabla ya kuhudumu katika klabu ya Simba alitokea katika klabu ya Yanga ambapo waliweza kusumbuana kidogo kwenye masuala ya kimkataba, lakini baadaye aliweza kuwashinda na sasa ameweza kurejea nyumbani. Morrison amehudumu katika klabu ya Simba kwa muda, lakini kutokana na tofauti mbalimbali imeonekana Morrison ameweza kuachwa rasmi msimu huu wa mwaka 2022 2023 na ameamua kurejea katika klabu yake ya awali Young Africa ambapo huko ameweza kusaini mkataba wa miaka 2. Nikushukuru sana mtazamaji wa ATM TV, endelea kusubscribe, lakini wewe ambaye hujasubscribe basi fanya hivyo ili uweze kuwa sehemu ya familia ya ATM TV. Lakini wewe ambaye umesubscribe nikushukuru sana, endelea kutizama na endelea kufuatilia video zetu zote ambazo tunaendelea kuziweka kila zinapo ajiri ama kila ambapo tunazipata. Asante, mimi nikutakie tu wakati mwema.